Alhamis tulivu kabisa ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Nikualike tena wewe ambaye unafuatilia M15 TV kule kwenye YouTube channel yetu tunapatikana kwa majina hayo, lakini Instagram tunapatikana kwa M15 TV. Karibu sana tuyazungumze ya kimichezo. Bila shaka kama kawaida tunaendelea kukuletea matukio na habari mbalimbali za kimichezo. Naitwa Memorasa Sylvester, kwenye kamera ipo Fabian, na leo niko na semaji kama ambavyo ulikuwa unafahamu hapo siku za nyuma, alikuwepo hapa Tanzania, alikuwa anafanya vizuri sana. Tumeona tumtembelee hii leo bwana kuzungumza naye machache. Hassan Buchuti bila shaka utakuwa unamfahamu kupitia M15 TV. Leo ataunguruma kwa sababu amerejea tena nchini Tanzania. Atatuambia lengo la kuja hapa Tanzania, pengine nini ambacho kinamvutia hapa Tanzania. Yote utayapata hapa hapa kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Karibu.
Asante, asante sana.
Vipi bosi? Uko vizuri?
Nashukuru Mungu nimekaribia hapa Dar es Salaam.
Mambo yanaenda.
Mambo yako vizuri sana.
Dar es Salaam ikoje?
Dar es Salaam hali ni nzuri. Jana nimetembea fasi nyingi sana. Nimekuwa Masaki pale, warehouse, samaki samaki, nika enjoy.
Da, unaijua vizuri?
Vizuri sana Magomeni, Ubungo, Buguruni, fasi nyingi Temeke, Kinondoni, Kigamboni.
Alafu mimi najua ni ndio mara ya kwanza, labda ile mmekuja kucheza na Yanga ndio ilikuwa mara ya kwanza kuja wewe hapa Tanzania.
Hapana, mimi nimekuwa msemaji wa Vitalo mbele kwanza kuwa msemaji wa Vitalo 2015 nilikuwa nafuatilia timu inaitwa Lydia Ludic, imecheza CECAFA hapa pale Karume.
Vitalo. Ndio.
Mimi nimeanza kazi ya wanahabari wa michezo niko na miaka 16.
Ukiwa kwenye unasemea tu Vitalo.
No, nilianza nasemea kwanza michezo ya vikapu, basketball, volleyball, handball. Baadaye nikaingia kwenye soka kwenye timu inaitwa Lydia Ludic, alafu Vitalo ikanisajili
Mwaka gani huo sasa umejiunga na Vitalo?
mwaka wa 2015 mwezi Disemba tarehe 3 nikaanza kazi kwenye Vitalo. Nimekuwa na mshahara kila kitu.
Maisha yakawa yanaenda vizuri.
Maisha kaenda vizuri na nikaoa kupitia hiyo pesa ya Vitalo. Yes, na kazi ya Vitalo.
Kwa Vitalo imebadilisha kwa asilimia kubwa sana maisha yako.
Kweli maisha yangu yamebadilika juu ya Vitalo. Hapa siwezi danganya.
Na wengi wamekujua kupitia Vitalo.
Yes, tulikuwa na bosi wa zamani alikuwa anatupa kila kitu, lakini hivi haiko. Lakini mimi nikasema I recognize kama Vitalo imenisaidia vitu vingi, acha nirudi na mimi nipane mchango wangu. Yes, kupitia na vitu vimekuwa kule. Yes.
Yaani una elimu kabisa ya ile uandishi wa habari au umepata tu kutokana na ile motivation ya watu unavyoongea nini wanapenda?
Mimi kwanza niko mkurugenzi wa radio inaitwa Iteka FM.
Ndio.
Nimetumika kwenye vituo mbalimbali vya maradio karibu 7. Naweza sema kwamba elimu yangu nimesoma business and administration. Yes, lakini muda mwingi nimekuwa mwanahabari wa michezo. Pia niko naibu kiongozi wa wanahabari wote wa michezo Burundi. Inaitwa kama Burundian Sports Journalist Association. Yes, mimi ndo naibu kiongozi.
Kwani sasa uliacha huko na ukaenda kuwa msemaji?
Vitalo imekuwa na project nzuri. President akarejea wa Vitalo Jamali Sefu, ule mwenye amekuwa president wa Vitalo imepeleka ushindi wa CECAFA 2013. Wakaniitisha, wakanambia ni vizuri uje hapa uchangamshe Warundi na wafanzi wa Vitalo. Hapo nimekuwa niko marketing manager wa Basketball Federation. Nikasema kama Vitalo inaniita siwezi kataa. Nimekuwa chenye niko leo kupitia timu ya Vitalo. Hata umeona kwamba kuna timu nyingi tulikuwa tuliongea, lakini nikamwambia mkataba wangu haujaisha, lakini hivi naweza ongea na hizo timu. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi.
Maanake Vitalo ni kama familia kule Burundi. Yes,
Haikuwa ngumu kwako sasa kutoka kule kwenye nini?
basketball nimekuwa natumika kila kitu. Basketball niko marketing manager huyo mwaka jana na natumika kwenye Vitalo. Yes.
Tumekuwa tukikuona kuna baadhi ya mechi kama unatangaza hivi.
Nimekuwa natangaza hata michezo ya magari wanaita rally, basketball, volleyball, karate, judo.
Ni Ya, ni hiyo nimekuwa tukishuhudia.
Kila mchezo mimi najua, hata ile kukimbia athleticism.
Ni pale unaalikwa tuende ukatangaze au inakuwa?
Maanake kama rais iko wananiitaga, kama piko derby za michezo ya basketball, handball wananiita nakuja kufanya matangazo. Kama piko mechi kubwa ya volleyball wananiitisha. Nimeshatumikia spoti nyingi sana, zaidi ya 20.
Kwa hiyo una enjoy kwa kwenye maisha ya sports.
Ndio maisha yangu, sina ingine kazi, nafanya marketing ya sport. Yes.
Sawa, umesema mpaka familia yako umeipata kupitia Vital'O. Yaani na familia yako sasa kwenye kile ambacho unakifanya hichi ambacho unakifanya inapokeaje au ina mchango gani?
Cha kukushangaza kwenye familia yangu wengi sio wana sport. Mimi ndo niko mwana sport na cousin wangu anaitwa Kevin hivi amestaafu, na mdogo wake anaitwa Kabasi, ndo wenye wanajulikana kwenye sport kwenye familia yangu ya watu wengi. Sasa mimi zamani nimekuwa mchezaji, lakini nikaona kwamba kipaji changu sio cha kucheza, nikakuwa mwanahabari wa michezo. Ndio hivyo nikaanza kazi 2007.
Ulikuwa unacheza football kabisa?
Nilikuwa nacheza football kama goalkeeper. Ilikuwa vigumu kunifunga mimi.
Mwaka gani huo?
Mwaka 2006, 2007 nimekuwa daraja la tatu. Nikatoka daraja la tatu nikaenda kucheza basketball division ya pili. Na nikakuwa captain and the coach of the youth team. Lakini nikaona hiyo yote hailipi, nikaanza kuanza kupana information. Wakaniuliza wanahabari, sasa jua nini usianze na wewe unaenda kwenye mic unasema wenye umeona. Nikaanza hivyo hivyo mpaka nikakomaa. Hivi niko kwenye orodha ya wanahabari wa michezo wa Burundi wa zamani kwenye sport. Yes. Hata kama nikingaliki kijana na miaka 32.
Okay. Sawa. Na familia yako sasa bado hujatuambia kwa mama watoto labda anakusapoti vipi kwenye kile ambacho unakifanya? Maana hatukuone mama watoto, hatukuone hata ukimposti mitandaoni nini na nini kama ambavyo unafanya wewe.
Nani? Mama watoto ni naibu general secretary wa timu ya basketball inaitwa Young Sisters. Manake tunapishana. Akikuja hapa kwenye ile michezo ya wanawake ya basketball, mimi unakutana na nimekuja na timu ya wanaume ya basketball au ya football. Sasa naweza sema kwamba mimi kama nikikuja, yeye anabaki na watoto. Kama yeye anakuja kwenye michezo hapa ya basketball ya hiyo timu yao Young Sisters, imewahi kutawala ubingwa kuna miaka miwili Sasa lakini likizoni tunaenda wote kama Dubai, Rwanda, Tanzania na zingine fasi.
Sasa inakuwaje labda ikitokea mmepata kazi, yani mnaenda kufanya kazi kwa siku moja wote, na maana mnaondoka familia mnaiachaje?
Unaona sisi tukingaliki na wazazi, mimi nikingaliki na baba na mama.
Mnakaa nao nyumbani?
Sio shida, ni karibu na karibu.
Aha, kwa mnaweza mkawaachia tu familia nyumbani.
Yes. Hamna shida, kila mtu anajipanga. Tunajua ni kumbia na maisha. Yes.
Sawa, usemaji wa Vital'O hapo Tanzania, unajua watu wengi wamekufahamu hapa kupitia Tanzania baada ya kuja hivi karibuni. Hili limekusaidia nini wewe binafsi?
Hata kwetu wameona thamani ya usemaji, sasa nimekuwa Vital'O.
Kweli?
Yes, watu hawakuwa naaminia hiyo vitu ya kuwa wasemaji, walikuwa wanaona kama tunatupa muda. Lakini sasa wanaona kama wanahabari wa Tanzania wamenipokea vizuri, wakanipa thamani, wakanipandisha hata kiwango.
Wamekupokea vizuri wewe.
Mimi nawaza nikikuja kuwa msemaji hapa Tanzania, nitakuwa hata juu ya wale wasemaji wenu wakubwa kina Yanga, Simba.
Itakuwa.
Yes. Wale wako na mafans. Sasa wale wasemaji mnakubali wapatie Vital'O waihamasishe.
Yaani kama Ali, Ahmed, Hussein Masanza tuwapatie sasa Vital'O.
Mimi nawaheshimia, lakini nakuuliza wakikuwa wasemaji wa Vital'O wataipandisha vile?
Kwani haiwezekani?
Kameramani waka nijibu kwanza.
Haiwezekani kwani?
We nakuuliza nijibu.
Inawezekana sasa ndio kazi na hiyo.
Sasa mimi nipatie Simba nisemee, au Yanga au Fountain Gate au Singida au Ruvu Shooting. Sawa? Au Mashujaa.
Timu yoyote tu hapo kwenye ligi.
Kama ni paka naifanya Lion mimi.
Kama ni Lion?
Nakuuliza, au wasemaji wenu mnakubali wapatie timu kama Vital'O au Under 20? Tuangalie kama watazipandisha. Unaona kitu chochote ni connection, sawa? Hata mimi mkuu akiniambia mimi nakupa nakuaminia, naweza fanya kazi. Unakutana hata kwenye CAF wananiitisha juu niko na connection. Lakini kwa sasa sijapata Mtanzania au Mrundi wa kusemea kipaji changu.
Ndio maana na utaniona naenda Kariakoo, naenda bodaboda Mbezi. Sasa mimi situmiki kazi kwa kupokea, mimi naipenda. Sasa nimekuuliza wasemaji wenu wakuu hapa Tanzania, ukiwapa timu ndogo watazipandisha zihamasishwe? Yes or no?